Wewe ambaye unaendelea kufuatilia Kichafue TV, tunasema kuwa wa kwanza kusubscribe channel yako ya Kichafue TV na kupata taarifa nyingi ambazo wewe zitakufanya kuwa wa kwanza kuzisikia. Leo hii tumekuletea story nyingine ambayo inamuhusu Juma Mwambusi ambaye sasa amejikuta akiangukia kwa wana Coastal Union, wana mangushi hawa kutoka Tanga. Tutakuwa hapa na wachambuzi wangu wote wawili, Mio pamoja na Azuka, kuelezea kinagaubaga mabadiliko haya mapema sana ya wanamangush kutoka Tanga Coastal Union kufanya mabadiliko na benchi la ufundi. Pengine wanalenga nini? Niko hapa na Azuka anakwenda kuweka wazi nini hasa anachokilenga Coastal Union.
Nimeona Coast, unajua ligi ni ngumu kwanza. Ligi na timu 16 ambapo ukitazama hizi timu 16 zinatakiwa zishuke mbili. Kwa hiyo ni lazima timu zinataka matokeo ya haraka zaidi. Wameamua kufanya mabadiliko katika benchi la ufundi na kumkaribisha Juma Mwambusi ambaye tunamfahamu ni mwalimu ambaye anapenda sana mpira wa fiziki na mpira ambao wa kasi zaidi na mpira wa kushambulia muda wote, sio mwalimu wa kupaki basi. Na ukiangalia Coast mpira walikuwa wanacheza ni mpira wao wa kuchalaza kandanda chini. Kwa hiyo tabia mwalimu aliyoipata ya Juma Mwambusi ni mwalimu mzuri ambaye atawasaidia. Lakini ukiangalia mabadiliko haya yatakosti kwa sababu bado inatakiwa apandikize tabia yake na angalie ni jinsi gani ambavyo wachezaji watapokea hiyo hali.
Asante sana mwenzangu Azuka, turudi kwake Mio. Mwambusi kwa muda mrefu sana alikuwa nje kwenye eneo la kuwa kocha kwenye timu za Premier League NBC Tanzania Bara. Pengine hii kwake yeye haitakuwa changamoto, anakutana na falsafa nyingine mpya kabisa na walimu wapya kwenye Premier League.
Sioni kama itakuwa ni changamoto kwa sababu kitaalamu zaidi kwenye mpira kuna kitu kinaitwa refresh course. Kwa hiyo huyu ni mwalimu na ameweza kudumu kwenye tasnia ya mpira kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo bado naona kwamba kupitia refresh course huenda akawasaidia zaidi Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo uzoefu alionao katika ligi kuu soka Tanzania bara huenda utakuwa na manufaa makubwa kwa upande wa kikosi cha Coastal Union ya Tanga. Na wanasema kwamba ujuzi hauzeeki bwana.
Ujuzi hauzeki. Moja kwa moja huyu ni mwalimu ambaye tayari alifahamika kupitia Mbeya City wanakoma kumwanya. Muda mwingine unaweza kumuita silence killer, anakuwa taratibu huku akipata matokeo, akiamini kupata alama tatu bila kupoteza. Hii ni Kichafue TV, endelea kusubscribe na kuwa wa kwanza kupata taarifa nyingi za kimichezo.